Mungu akikupa kibali na neema ya kuomba, omba. Jitahidi kuomba. Omba majira yote. Omba mchana, omba usiku, omba asubuhi. Ukijiwekea ratiba ya maombi mara kwa mara kama chakula, itaweza kusaidia kuwa karibu na Mungu, imani yako kuongezeka, lakini kupokea nguvu za kiroho. Karibu katika maombi ya mchana wa leo. Mungu, tunakushukuru kwa neema na kibali. Asante kwa ajili ya mchana huu ambao umeufanya kwetu. Tunajua kwamba Mungu kuna mambo mengi mema umeyakusudia kwetu. Asante kwa kumpa mtu huyu msukumo wa kuomba. Umekusudia jambo. Huenda kuna kitu unataka aombe ili aweze kukiepusha. Huenda kuna kitu unataka aombe ili aweze kukifanya kitokee. Mungu, ninaachilia neema na uwepo wako katikati ya maombi haya. Nami nalikamata anga la mahali ambapo mtu huyu yupo na kuombea mahali unaponisikia, sauti inapopenya, Mungu akupe wepesi kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, mashambulizi na uharibifu nimeukemea. Mungu akutangulie mchana wa leo, akufanyie wepesi katika kila unaenda kulifanya, likapate kibali na majibu. Ewe kizuizi, uharibifu na kurudishwa nyuma, ewe taarifa mbaya, ewe mashambulizi, na kukataa kwa jina la Yesu. Na kuombea unaponisikia, Mungu akupe wepesi. Kuna mipango yako, kuna malengo yako, kuna vitu vyako unatamani vipate majibu. Mchana wa leo na ukabidhi mbele za Mungu. Mungu akuletee riziki zako. Ninakuombea baraka zako zikujilie kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako ambazo Mungu amekuandalia. Mungu akutanishe na watu sahihi. Mungu akupe kibali uingiapo na utokapo. Neema za Mungu zikawe pamoja na wewe. Uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja na wewe. Pokea ulinzi wa mchana, pokea uponyaji wa mchana, pokea afya mchana, pokea uzima wa mchana. Kila uchungu na uzito na maumivu ambayo yalikuwa yanakufuatilia yashindwe kwa jina la Yesu. Pokea afya, pokea wepesi. Mungu akulinde, akutunze. Milango ya fedha ifunguke, milango ya afya ifunguke, baraka zako na wepesi wako ufunguke. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Mchana wa leo umebarikiwa, mchana wa leo umekombolewa, mchana wa leo umetabiliwa. Endelea kutabiria mchana wako unataka uwaje. Endelea kuiombea siku yako unataka iwaje. Mwambie Mungu haja ya moyo wako, mwambie Mungu kile unakihitaji. Mungu anakusikia. Iko neema ya Bwana imefunguliwa kwa ajili yako. Ipo neema ya Bwana imefunuliwa kwa ajili yako. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako na haja hii, nahitaji hili. Mpeleka mahitaji yako, peleka mbele za Mungu. Mungu anakusikia, Mungu anakuelewa, Mungu anakujibu, Mungu anakusaidia. Katika jina la Yesu nakuombea. Maombi haya yasiwe bure. Maombi haya ikawe alama ya ukumbusho ya kwamba mchana wa leo ulimtafuta Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kuomba, pokea wepesi wa kuomba, pokea bubujiko la mchana, pokea wingu la mchana, pokea kibali cha mchana. Kila nguvu za giza nimezikemea, mashambulizi nimeyakemea, roho za uharibifu, roho za kukataliwa, roho za kukata tamaa, roho za kuishiwa nguvu za kiroho, toka kwa jina la Yesu. Natamka baraka za Mungu ziwe juu yako. Pokea amani. Ikiwa ulisikia taarifa mbaya au kuna jambo lilikukwaza, lilikuudhi, Mungu akurejeshee amani. Pokea amani, pokea wepesi. Mungu akupe moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe, moyo wa kukubali matokeo. Zaidi ya hayo, kama kuna jambo lilikosa majibu, na kuombea kuanzia sasa likapate majibu. Pokea wepesi, pokea neema katika jina la Yesu nimekuombea. Nguvu ya Mungu ikawe pamoja na wewe, kibali cha Mungu kiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki, akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe maombi ya mchana. Hongera kwa kufanya maombi ya mchana wa leo. Endelea kuomba kwa kadiri ya Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Ubarikiwe sana. Karibu YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. TikTok andika Maombi ni Dawa. Facebook